Bunge hili. Aidha, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusimamia utawala wa sheria, na vile vile ninaamini kazi inayofanyika kwenye mkutano huu hasa kwa hizi siku nne ni matokeo ambayo ni ya kazi ya taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali ambayo kwa mujibu wa ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 kila anapokabidhiwa basi inawasilishwa ndani ya bunge lako tukufu, na ndio msingi kwa mujibu wa nyongeza ya 8 kipengele ile sehemu ya 4 ya kamati hizi tatu zilizowasilisha taarifa hii kuweza kuwasilisha taarifa hii zao pamoja na kuwezesha mjadala ambao umeendelea. Aidha, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana wenyeviti wa kamati pamoja na waheshimiwa wabunge kwa michango yao, na vile vile niendelee tu kuwashukuru wabunge sana kwa yote ambayo wamechangia, lakini niwashukuru sana waheshimiwa mawaziri, na nikimaanisha mawaziri kwa maana yangu na kwa maana ya sheria zetu na katiba, hasa kwa mujibu wa ile ibara ya 54, wao ni sehemu ya utendaji kazi zinazoongozwa na mamlaka inayotawala chini ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, zaidi ya wachangiaji 70 wameshiriki kuchangia hoja ambayo iko mezani na mambo kadhaa wa kadha yamejitokeza. Wapo ambao wameeleza ni vizuri mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali aongezewe mamlaka na hata ikiwezekana kuendesha mashtaka ya wale ambao wanabainika kuwa wamekinzana na sheria. Lakini wapo wale ambao wameona tuna sheria ambazo wanaohusika zinazotolewa kwa wahusika hazifai kabisa, na wengine wamependekeza adhabu za kunyongwa na kadhalika. Lakini vile vile wapo ambao wameshangazwa na kuona watu ambao kwa njia moja au nyingine wameonekana kwenye taarifa kwa kipindi husika wakiwa bado kwenye utumishi wa umma. Lakini pia wapo ambao wameona kipindi kilichotolewa kujadili taarifa hizi ni mfupi mno na hautoshi na hivyo kuongezwa. Lakini wapo ambao wamesema halmashauri za wilaya zifutwe, na wapo ambao wametaka kuwe na list of shame. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na hili la mamlaka ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, ningependa tu kurejea kwamba nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa sheria na misingi ya utawala bora, ambapo kunakuwa na mgawanyo wa majukumu. Lakini vile vile ni kipi ambacho mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amepungukiwa? Tukiangalia mamlaka aliyonayo chini ya ibara niliyosema 143, bila shaka wengi watakubaliana na mimi kwamba katiba imempatia mamlaka yanayojitosheleza, kwa sababu hata kama taarifa yake isingeletwa na serikali, yeye kwa mujibu wa ibara ndogo ya 4 ya ibara ya 143 angekuwa na mamlaka ya kuileta. Lakini vile vile tukisoma katiba pamoja na ile sheria anayoifanyia kazi, Public Audit Act, kifungu cha 27, 28 na 29 vimempa wigo mpana kufanya forensic audit, performance audit na other audits. Sasa tunapofika hapa ndipo tunaona uwajibishwaji wa watu wale ambao wamepewa dhamana kutekeleza majukumu ya serikali na mashirika yake wanavyowajibishwa kwa njia mbalimbali kwa kufuata misingi yetu ya utawala bora na vile vile kwa kuzingatia nchi yetu ina mgawanyo wa madaraka. Wapo ambao wanatuhumiwa ambao wamebainika na wakachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya utumishi, ambapo kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza kinagatua mamlaka ya kinidhamu kwa accounting officer. Kwa hiyo tunapofika mahala hapa, mamlaka haya yako mpaka kwa wakurugenzi wa halmashauri. Yawezekana baadhi ya michango watu wanashangaa kuwaona watu mtaani, lakini yule mtu tayari shauri lake lilishachunguzwa na tayari lilishafanywa kazi na mamlaka zinazohusika. Kwa mujibu wa taarifa ya TAKUKURU kwa mfano, kwa mwaka 2009, mwaka 2020 na 21, Kati ya taarifa walizopokea wao kufanyia kazi kutoka kwa taarifa ya CAG 533, taarifa 110 zilifungwa kwa kukosa mashiko. Na hii maana yake ilikuwa ni kutekeleza yale majukumu ambayo yapo kisheria. Vyombo chunguzi vinapopokea taarifa vinachunguza. Lakini vile vile kuna hatua za kinidhamu katika taarifa 102 zilichukuliwa. Kwa hiyo ninalisema hili ili kutuhumiwa ni jambo moja, kuthibitishwa na ukosaji au hatia ni jambo jingine. Na mchakato wa kusikiliza mashauri yenye tuhuma umegatuliwa kikatiba. Mahakama kwa upande mmoja kama chombo na muhimili unaosimamia haki kwa ngazi ya juu, lakini vile vile kwa mujibu wa ibara yetu ya 13 ibara ndogo ya 6 tunajua kuna vyombo vingi pamoja sasa na hao ma accounting officer. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa ilieleweke, tuhuma ni jambo moja, lakini vile vile mchakato wa kuthibitisha ni jambo jingine. Mijadala kama hii inavyoendelea, yawezekana watu wakaonekana mtaani na ndio hao wanasema kwamba ni vizuri warudishwe, ikibidi waletwe au wakutwe gerezani kesho. Lakini yule mtu kwa mujibu wa sheria zetu ameshafikishwa mbele ya mwajiri ambaye ndio disciplinary authority, akasomea mashtaka, wakaleta utetezi na akatiwa hatiani kwa mujibu wa zile taratibu zilizo kwenye sheria ya utumishi wa umma pamoja na ile Public Finance Act. Mheshimiwa Spika, jingine ambalo ningependa labda tu kuchangia ni hili kwamba kwa habari ya kuongezewa muda, nafikiri hili ni jambo ambalo mimi silioni vibaya, kwa sababu hata kwa mujibu wa ibara ya 143 ibara ndogo ya 3, CAG anachotakiwa kuandaa taarifa walau afanye mara moja na kuwasilisha taarifa. Sasa akiongezewa inakuwa vizuri zaidi, lakini kamati hizi nazo zikiongezewa muda ni jambo la heri. Lakini kuna jambo jingine ambalo limenivutia sana, ni wale wenye kusema halmashauri zifutwe. Ninatambua waheshimiwa wabunge wao ni sehemu ya mabaraza ya madiwani na wao wako kwenye planning and finance committees. Kwa hiyo ningependa ieleweke kwamba ni vizuri sana chochote kinachoazimiwa hapa, vile vile labda na waliohusika kwenye halmashauri zile kwa ujumla wao, ni vizuri isiangaliwe na isolation. Jambo hili ningetamani ingelikuwa ni mimi Mheshimiwa Spika, bunge hili lilivyo live, basi tu na yale mabaraza na ile ngazi ya chini ingekuwa live. Yawezekana ndugu zangu wengine mmeongea hapa msingeweza kuyaongea kama mlivyoyaongea. Lakini Mheshimiwa Spika, nipende tu kuomba na kuungana na baadhi ya wabunge wengi ambao wamesema ni vizuri sheria zetu tuendelee kuzihuisha, na nipende kutoa tu taarifa, sheria ya Public Procurement Act tayari inafanyiwa review, na wakati wowote Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taratibu zetu za mkondo wa kutunga sheria na marekebisho, itawasilishwa kwenye bunge lako muda kila kitu kitakapokuwa kimekamilika. Ni pamoja na sheria zingine ikiwemo ile ya PPP na zinginezo. Lakini kuhusiana na mikataba, vile vile serikali imeendelea kuchukua hatua ambazo ni hatua mahususi, na nafikiri tumejitahidi kuwa wawazi sana, na mmeona tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo yake kuhusiana watendaji ndani ya serikali kuhakikisha kwamba mikataba yote iingiwe kwa kufuata miongozo pamoja na taratibu ambazo inatuwezesha kama taifa kuwa na mikataba bora. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kupongeza chochote kilichoendelea katika mijadala hii, na ni ombi langu nia njema iwepo ili tuweze kufikia maendeleo mazuri. Mheshimiwa Shigongo ameelezea yale mafanikio ambayo nchi yetu inaangaliwa na nchi zingine inavyopimwa. Sasa tukisema kwamba hatuna mchango mzuri kama serikali, mawaziri hawa hawachangii chochote, kidogo inashangaza. Lakini si kutetea kwamba kula ambako kuna udhaifu lazima vile vile ni vizuri ukashughulikiwa kwa nafasi ile inayokusudiwa. Na la mwisho kwa kumalizia, sisi bunge hili katika yale majukumu tulionayo, ile ibara ya 63, mojawapo ni kutunga sheria.
Kwa hiyo ninaomba sana mijadala yote tunaitoa humu ambayo imekwenda kinyume na sheria zetu wenyewe tu tulizotunga. Unaposema mtu anyongwe, na unajua bunge hili halijatunga sheria ya kunyonga mtu kwa makosa ambayo yako humu, nafikiri iwe ni uamsho kwamba tujitahidi sana kuelewa mipaka ya sheria zetu inatoa nini, vile vile kuangalia namna ambavyo tutatekeleza majukumu ambayo tunayo, kila muhimili ukitekeleza majukumu yake, ili mwisho wa siku wananchi ambao tunawatumikia basi waweze kunufaika na utumishi wetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, atafuatiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri wa Nishati ajiandae. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyokuwa nimesema tangu mwanzo, hoja hii ni ya Bunge. Kwa maana hoja hizi tatu za kamati. Na kwa hivyo serikali inapotoa ufafanuzi wanachangia. Kwa hiyo na wao wanaruhusiwa kupewa taarifa na wabunge kama ambavyo wao huwa wanawapa taarifa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana katika bunge hili na kujadili taarifa hizi tatu za kamati zetu, na bado anatupa thamani ya ubinadamu. Thamani ya ubinadamu, Mheshimiwa Spika, ni uhai tu. Ukiondoka uhai basi tumekosa thamani ya ubinadamu, na ndio maana tunaondolewa katika makazi ya watu na kupelekwa katika makazi maalum. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyopambana na kupigania kwa kujitoa kabisa kwa maslahi ya taifa na wananchi wake. Mheshimiwa Spika, naomba pia nikushukuru wewe kwa kunipa fursa hii na mimi kutoa mchango wangu katika mjadala huu. Mungu akubariki sana. Lakini naomba niwashukuru wenye viti wa kamati hizi tatu, lakini na wenye viti wa kamati zote. Niwashukuru na niwapongeze sana wabunge wenzangu ambao mmechangia, na kwa kweli mchango wenu unalenga kujenga taifa letu. Michango yenu ni mizuri sana, na kila mmoja ambaye amesimama hapa, Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuona anaongea, anatoa hoja kwa hisia kali sana, kwa uchungu wa nchi yake. Nawashukuru na nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, naomba moja kwa moja nijielekeze katika hoja ambazo zimeletwa na waheshimiwa wabunge, nikianza na hoja ya mwenendo wa utoaji fedha kwenda LGS sio mzuri, hasa ametoa mfano Mheshimiwa mbunge halmashauri ya Mwanga. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021-2022 bajeti yao ilikuwa ni bilioni 2.31 kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo ya halmashauri hiyo. Serikali ilitoa shilingi bilioni 5.07 sawa na asilimia 219 kupeleka ndani ya halmashauri hiyo. Mwaka 2022-2023 bajeti yao ilikuwa ni bilioni 5.55. Hadi kufikia Oktoba, Mheshimiwa Spika, tayari serikali imeshatoa bilioni 1.85 sawa na asilimia 33.74. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Hazina ipo katika mchakato wa kuboresha sheria ili kuonesha baadhi ya vipengele vyenye upungufu, hususan utaratibu wa kutoa adhabu kwa baadhi ya viongozi wa taasisi za umma ambao wanakeuka taratibu na sheria. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ni ya JIPSA. Kwanza naomba nikiri kwamba JIPSA imechelewa au imechelewesha kutoa huduma hiyo ya magari. Kwa kweli suala hili limechangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo Uviko 19, lakini vita vya Ukraine. Hii imechangia sana ucheleweshaji wa ununuzi wa magari hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hili imelipokea na nikuhakikishie na nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba tutalichukulia hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo inasema Wizara ya Fedha na Mipango iboreshe mazingira ya internal auditors katika serikali za mitaa.
Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango tayari imepitia muundo wa idara ya internal auditor na mamlaka za serikali za mitaa.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Aidha,
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jerry William Silaa.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikimsikiliza mchangiaji kwa makini na nimechelea kidogo. Nimemsikia akisema ziko hoja zimetolewa na wabunge na anataka kutoa majibu, lakini hoja iliyoko mezani ni hoja ya kamati za Bunge na wabunge wote waliochangia wamechangia hoja ile, na yeye kama mchangiaji ni vyema akachangia hoja ili tuweze kuhitimisha hoja.
Nafikiri kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anaelezea utangulizi, sasa anaenda kwenye hoja. Kwa hiyo akishaanza hizo hoja ndio tutajua anazungumzia hoja za kamati, hoja za, kwa sababu pia wabunge mmechangia humu ndani. Kwa hiyo yeye yale yanayohusu wizara yake ni muhimu ayatolee ufafanuzi. Kwa hiyo mpaka tuanze kumsikia ndio tutajua kama ametoka nje ya hizi kamati tatu na taarifa zake, na je hilo jambo analolisema lilichangiwa humu ndani au hapana. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu endelee na mchango wako.
asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa hii. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ufafanuzi kwenye hoja ambayo ilitolewa na Bunge kuhusu mtaji wa Benki ya Kilimo ya Tanzania. Kwanza naomba nikiri kwamba ni kweli serikali iliahidi kutoa mtaji wa kupeleka katika Benki ya Kilimo Tanzania, lakini mpaka sasa imetoa bilioni 60 kutokana na uchache au hafifu wa bajeti tuliokuwa nayo. Lakini serikali ipo katika juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba imeongeza mtaji katika benki hiyo kwa maendeleo ya benki hiyo, lakini wananchi kwa jumla. Juhudi ambazo serikali imechukua, kwanza serikali imechukua mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 92.55 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na kuikopesha TADB. Lakini pili, serikali imeamua kuifutia Benki ya Kilimo mkopo wa dola za Marekani 92.55 takriban bilioni 216 na kugeuza kuwa mtaji wake ndani ya benki hiyo. Tatu, serikali imechukua mkopo nafuu wa euro milioni 80 takriban shilingi 185 kutoka Benki ya Maendeleo ya Ufaransa na kuikopesha benki hiyo. Hatua nyingine ambayo imechukua serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu iliipatia Benki ya Maendeleo pesa takriban dola za Kimarekani milioni 25 kwa ajili ya dhamana kwa wakulima wadogo kutoka IFAD. Aidha, serikali inaendelea kuangalia vyanzo vingine vya fedha ili kuipatia benki hiyo kwa maendeleo ya benki hiyo, lakini na wananchi kwa jumla. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ambayo ilizungumzwa na baadhi ya wabunge ni kuhusu makenikia. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2021 ukurasa wa 63, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alibainisha kuwa baadhi ya mashauri ya kodi hususan yanayohusiana na sekta yanayohusiana na sakata la makenikia yaliondolewa katika mahakama za rufaa za kodi ili kushughulikiwa kwa utaratibu wa majadiliano kati ya serikali na kampuni za madini. Katika majadiliano hayo serikali ilijenga hoja na kufanikiwa kupata mafanikio haya yafuatayo. Kwanza, kulipwa dola za Marekani milioni 300 takriban Tanzania shilingi bilioni 700. Kampuni ya Barrick kukubali kufuta kesi ya madai ya fidia kwa serikali dola za Marekani bilioni 2.7. Lakini pia kupewa umiliki wa asilimia 16 kwenye migodi ya kampuni hiyo ambapo imeunda kampuni mpya inayojulikana kwa jina la Twiga Mineral Corporation. Barrick wao wako na asilimia 84 na serikali ina asilimia 16 katika hisa hiyo. Lakini nyingine, serikali imepokea jumla ya gawio la dola za Marekani milioni 36 na kupokea gawio kutokana na marekebisho ya mkopo kwa wanahisa dola za Marekani milioni 16 kwa kipindi cha 2020 na 2021, na Barrick imekubali kutenga kiasi cha dola za Marekani 6 kwa kila wakia kwa dhahabu yote ambayo itauzwa kwa ajili ya shughuli za kijamii. Kwa msingi huo, sakata la madai ya kodi la shilingi milioni Ya shilingi trilioni 360 lilihitimishwa kwa serikali kuridhia makubaliano haya kama ilivyoainishwa katika maelezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango katika bunge lililopita. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ilikuwa ni malimbikizo ya madeni hasa TANROADS. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua juhudi kubwa sana kwa sababu kwanza madeni haya serikali ya awamu ya sita imearithi, lakini imechukua juhudi kubwa sana katika kulipa madeni hayo yaliyokuwepo, na tunaendelea. Na nihakikishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba tutaendelea kulipa na miradi yote ambayo imeandaliwa na serikali ya kimkakati basi yatatekelezwa na tutalipa certificates hizo zikishamechwa kwa wakati kabisa. Mheshimiwa Spika, ilikuwepo hoja ambayo imezungumzwa kuhusu utaratibu wa kufuta madeni chechefu katika benki zetu za TIB na TCB. Serikali imeshaanza kuchukua hatua za kuondoa madeni chechefu katika benki za TIB na TCB, ambapo taratibu zinaendelea kuhakikisha madeni hayo yanaondolewa kwenye vitabu vya benki. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo imezungumzwa kuhusu kukosekana kwa bodi kunasababisha mashirika kukosa umakini wa kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuweka juhudi katika kuhakikisha taasisi na mashirika ya umma yanakuwa na bodi za wakurugenzi hai. Kwa sasa serikali imeshafanya uteuzi wa bodi za wakurugenzi zipatazo 23 kati ya bodi 31 ambazo zimesalia bodi 8, na hizo serikali inachukulia hatua. Kipindi kifupi kabisa serikali itakuwa imefanya uteuzi wa bodi hizo. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu rejea hapo kwenye takwimu za bodi.
serikali imeendelea kuweka juhudi katika kuhakikisha taasisi na mashirika ya umma yanakuwa na bodi za wakurugenzi hai. Kwa sasa serikali imeshafanya uteuzi wa bodi za wakurugenzi zipatazo 23 kati ya 31 ambazo zilikuwa hazina bodi, na serikali inakamilisha utaratibu wa kuteua bodi za taasisi 8 zilizosalia.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba bodi anazosema serikali iko katika mpango wa kuteua wajumbe wake. Kwa taarifa ya CAG, bodi zingine ziko toka 2015. Serikali bado tu inaendelea na taratibu. Hawa wakurugenzi wameshakuwa wamiliki wa hizo kampuni. Asante.
Mheshimiwa Hamad Chande, unapokea taarifa hiyo?
Nina ukakasi kidogo wa kupokea hiyo taarifa, lakini niseme tu kwamba ambazo tuko nazo takwimu ni hizi 31 na 23 tumeshafanya uteuzi wa bodi, zilizosalia ni 8. Nadhani tuko na asilimia zaidi ya 70. Kwa hiyo awe na subra tu mheshimiwa mbunge, ataona matokeo hivi karibuni. Bodi zilizobakia tunateua.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kwenye taarifa ya kamati walitaja bodi zaidi na ni sehemu ya maazimio ya kamati, mwenyekiti wa kamati ambayo inazungumzia hizi bodi, ili tutakapofika kwenye maazimio tusianze tena kurejea nyuma. Mwenyekiti wa kamati, zile takwimu ulizonazo na hizi bodi anazozitaja Mheshimiwa Naibu Waziri ni tofauti na hizi au hili ni jambo jipya?
Mheshimiwa Spika, kuna tofauti kubwa sana. Taarifa tulizonazo toka ofisi ya msajili wa hazina mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba, jumla ya mashirika 23 hayana bodi za wakurugenzi. Lakini kuna mashirika 12, maana Mheshimiwa Spika lazima tuliseme, kuna mashirika 12 ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshateua wenyeviti wa bodi, lakini bado wajumbe hawajateuliwa. Kwa jumla ni mashirika 35 mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba tuandaa taarifa hii, mashirika hayo hayana bodi.